Nimefurahia tena kuwa sehemu ya kukufundisha katika somo hili. Leo hii tena tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na faida katika eneo la uzalishaji wa kuku kibiashara. Faida za uzalishaji wa kuku kibiashara. Ukishazungumzia neno kibiashara, unazungumzia mahesabu. Na mara nyingi tumekuwa tunasema kwamba kwa nini watu wengi wamekuwa kwenye ufugaji lakini hawajafanikiwa? Ni kwa sababu hawajaingia kwenye mradi wa kuku kwa mahesabu. Sasa basi, leo hii ni mwendo wa mahesabu tu, hakuna kitu kingine. Ninaamini utafurahia haya mahesabu ambayo tutakuwa nayo. Sasa basi, tumejadili sana katika episode kama mbili zilizopita kuhusiana na uzalishaji wa kuku kibiashara kwa njia ya asili. Tukajigundua kwamba mtu anaweza akaanza na kuku wanne, lakini baada ya miezi kadhaa akapata vifaranga wake 60. Sasa tunataka tuangalie mahesabu ya huyu mtu alianza na kuku wanne, ndani ya mwaka mmoja atakuwa na kuku ngapi? Ndani ya mwaka mmoja atakuwa na kuku ngapi? Ikiwa unaweza kuanza na 100 ni vizuri, ukiwa unaweza kuanza na 50 ni vizuri. Mimi nilianza na kuku 8 tu, lakini baada ya miezi 6 nilikuwa na kuku zaidi ya 500. Sasa wewe unaweza ukaanza na idadi ya kuku ambayo unafikiri itakufaa. Kikubwa tu uhakikishe una mafunzo, una uelewa kuhusu wazo la ufugaji wa kuku, lakini pia una malengo kuhusiana na eneo la mradi wa kuku. Sasa basi, mimi nazungumzia huyu mtu wa kawaida kabisa, ana kuku wake wanne na jogoo wake mmoja, maana ana kuku watano. Tuzungumzie hawa matetea wanne, nini kitatokea mwaka mmoja? Tuchukue mfano, huyu mtu ana matetea wake hawa wanne, na katika hawa matetea wanne walioanza kutaga alipata vifaranga 60. Katika 60 tufanye alipambana vikabaki 50. Katika vifaranga 50 alipambana wakabaki kuku, akawa na kuku wake 50. Vilikuwa vifaranga 60, amepambana vizuri, ana elimu, yuko makini na ameamua kuingia kibiashara, wakabaki kuku 50. Maana yake amepoteza 10 tu. Nini kinatokea? Katika kuku 50 tufanye ana kuku 30 ambao ni matetea. Katika 30 akana majogoo mangapi? Kwa sababu nasema wastani katika uzalishaji tunasema kuku mmoja anaweza kawa jogoo mmoja anaweza kahudumia matetea watano hadi 12. Sasa tuseme wastani katika kila tetea mmoja, jogoo mmoja akihudumia matetea 10, manake tutakuwa tuna majogoo matatu hapo. Tufanye basi na majogoo matano. Ina maana tuseme katika kuku wake 50 alibaki na kuku 35 kama wazazi. Kuku 35 kama wazazi, maana yake tunazungumzia matetea 30 kwa majogoo matano. Matetea 30. Faida, tulizalisha hawa kuku wote kwa mkupuo. Tulivyozalisha hawa kuku wote kwa mkupuo, nini kilitokea? Maana yake tuna matetea 30 wenye level moja. Utagaji utaanza kwa wakati. Yaani wote wanaweza kuanza kutaga kwa wakati. Tuseme katika kuku 30 kwa siku anapata mayai 20. Kwa nini ni 20? Tuchukue tu sheria ya wastani. Sheria ya wastani ni kwamba ukiwa na matetea 30, asilimia 75 ya matetea utapata mayai. Maana yake nini kinatokea? Ukiangalia hapa kwa 5 ni 2, kwa 5 hapo inakuwa ni 20, inakuwa 15. Ina maana ukigawanya hapo, ukizidisha hapo ni 45, 45, ukigawanya kwa 2 hapo inakuwa ni 2, 27. Wastani kwa siku huyu mtu atakuwa anapata mayai 27. Ukipiga mahesabu mayai 27 ni kwa siku moja. Maana hapa tunazungumzia miezi 6 ijayo. Tunazungumzia miezi 6 ijayo. Na mimi nataka ndani ya mwaka tujue huyu mtu atakuwa na kuku wangapi. Ina maana katika haya mayai 27 kwa siku 10 atakuwa amekusanya mayai 270. Mayai 270 haitafaa tena atumie uzalishaji wa kibiashara kwa njia ya asili. Ndipo atapohama kwenda uzalishaji kibiashara kwa njia ya kisasa. Ndio sasa nategua fumbo. Uzalishaji kibiashara kwa njia ya kisasa maana yake nini? Tunatumia teknolojia kuzalisha kuku. Najua unafahamu. Siku hizi tuna incubator machine, mashine zile ambazo tunasema vitotolesheo. Unachukua mayai yako, unapeleka kwenye mashine, unaweza kupata mayai mengi, vifaranga vingi kwa wakati mmoja. Ina maana sasa katika siku 10 amepeleka mayai 270 kwenye mashine. Katika mwezi maana yake atakuwa na mayai 270 mara tatu. Mayai 270 mara tatu. Hapo ni 0, hapo ni 21, hapo ni 6 na ile 7. Ina maana kila mwezi anaweza kuzalisha vifaranga, anaweza kupeleka mayai kwenye mashine mayai 710. Mayai 710 wastani, kwa uzoefu tulionao wa kufanya kazi na kutumia mashine, wastani katika mayai 700 hawezi kukosa vifaranga 500. Vifaranga 500.
Hapo tunazungumzia mwezi, kila mwezi ana uwezo wa kuzalisha vifaranga 500. Ina maana tukimpeleka ndani ya miezi mitatu, huyu atakuwa amezalisha vifaranga 1500. Ndugu mfuatiliaji, ninaamini kuna kitu unajifunza. Huyu mtu alianza na kuku wanne, lakini alipovumilia miezi 6 kuku akaanza kutaga. Kila mwezi alikuwa anatengeneza mayai 270. Tray moja kasoro tray 10 kasoro mayai machache tu. Sasa basi, katika haya mayai alikuwa anayapata, hajataka kuingia kwenye biashara ya kuuza, bado anajenga biashara yake. Alikuwa anazalisha hayo mayai, maanake ni kwamba akisema atotoreshe kila mwezi atakuwa anatengeneza vifaranga 500. Vifaranga 500 mara miezi mitatu ni vifaranga 1500. Hii miezi mitatu hii tukijumlisha miezi 9, tukijumlisha miezi mitatu, tukijumlisha tena miezi minne, tuseme miezi mitano, maanake huyu mtu hao kuku atakuwa amefikia umri wa kutaga. Tukienda kuangalia katika 1500, kama huyu mtu alibaki na kuku 1000, tutakuwa tunazungumzia kitu kingine. Kumbe baada ya mwaka kuna uwezekano wa mtu aliyeanza na kuku wanne kuwa na kuku zaidi ya 1000 na akafanya biashara kubwa. Ndugu mfuatiliaji, kaa chini, tafakari, piga mahesabu mwenyewe, kitu gani kinaweza kikatokea kwa kuwa na mradi tu wa kuku watano. Fikiri, je, ukiamua kwanza na kuku 20, kuku 50, kuku 100? Sisi Kuku Uchumi kwa kipindi hiki mkakati wetu ni kwamba kila mtu ambaye ameamua kuingia kwenye biashara aanze na mkakati wa kuwa na kuku 300 wa umri mmoja. Hebu niambie, baada ya miezi 6 nini kitatokea? Baada ya mwaka nini kitatokea? Je, nataka nikuulize kitu. Haujaona uwezekano wa matajiri leo kutokea kwenye wazo la kuku? Mimi nimeshaona, ninaamini na wewe umeona. Unavyoendelea kufuatilia mafunzo, endelea kuwa makini. Muombe Mungu akupe hekima ya kuona kwa kina kuhusiana na wazo la kuku. Hakika tukiamua kufanya kazi pamoja, tutafanikiwa pamoja. Nikutakia wakati mzuri, usimiss episode itakayofuata. Itakuwa ni bora zaidi. Asante, ubarikiwe.